Lebo ya Kings Music wametambulisha msanii mpya kama ambavyo Alikiba aliandika kupitia Twitter, akiandika tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2022. Ilikuwa ni teaser ambayo watu wengi hawakuelewa nini ambacho kilikuwa kinaenda kutokea. Leo kupitia ukurasa wa Instagram wa record label hiyo ya Kings Music wameweka video fupi ambayo inamuonesha msanii ambaye wamemtambulisha kama msanii mpya katika lebo hiyo. Wameandika wakisema, "To all the fans, we are delighted to announce Vanilla Music as our new member." Kwenu mashabiki, tunayo furaha kubwa kuwatangazia mwanafamilia mpya wa Kings Music Records, Vanilla Music. Makubwa yanakuja kutoka kwake. Asante. Wame hashtag listen to me. Sasa yawezekana hii Listen to Me ikawa ndio ngoma yake mpya, tutajua hapo baadaye. Hawajatoa details zaidi kuhusiana na nini ambacho itakuwa kinafuata, ila walichokifanya ni kumtambulisha msanii huyu mpya. Vanilla Music ndio mwandishi wa ngoma ya Alikiba ya Utu ambayo ilifanya poa sana na ni hit song kutoka katika album ya Only One King. Baada ya utambulisho huo wa Kings Music, Vanilla Music mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inafahamika kama Vanilla Music ameandika ujumbe mrefu kushukuru kutokana na kile ambacho kimetokea. Nitasoma kile ambacho amekiandika hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anasema, 2022 nilitamka kwa kuamini utakuwa mwaka wenye baraka. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya leo kutamka kwamba upendo wake ni mkubwa kwangu. Namshukuru kwa uhai na kipaji, ikiwa ni sehemu ya kazi na faraja yangu. Katika nchi iliyobarikiwa na vipaji vikubwa, ni baraka kubwa kwangu kwa kuaminiwa na Official Alikiba pamoja na uongozi mzima wa Kings Music Records pamoja na familia nzima ya Kings Music. Haikuwa rahisi kuwa hapa leo, lakini ni kweli ndoto hutimia. Sina budi kushukuru kwa upendo huu kwa mashabiki wa muziki. Muziki wetu hauwezi sogea pasipo upendo wenu, na shukuru kwa kuendelea kutupa nafasi wasanii wachanga. Nina imani na uwezo wa kipaji changu, lakini ili niweze kukamilisha ndoto yangu nahitaji sapoti yenu. Msanii hajakamilika bila upendo wa mashabiki. Furaha yangu itakamilika mkinipokea, kusupport na kufurahia kazi zangu. Kwa umuhimu mkubwa, mama yangu mpendwa, niseme tu nakupenda na nina deni la kulipa kwako. Love. Nimeona pia comment ya mke wa Haji Manara, Rushaina, akiandika hapo chini akisema msanii una matashtiti sana, akiweka kiemoji cha kucheka. Na watu wengine kibao ambao wamecomment hapa, wakiwemo baadhi ya wasanii ambao wamempongeza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nimekuwekea hapa kipande kidogo cha video ambacho Vanilla Music amezungumza baada ya kuwa ametambulishwa kupitia Instagram account ya Kings Music. Naitwa Ibrahims, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu.
Habari zenu Tanzania, mambo vipi? Naitwa Vanilla Music. Ninayo furaha sana kuianza safari yangu mpya na familia nzima ya Kings Music. Namshukuru sana my brother Alikiba na timu nzima ya Kings Music kwa kuamini katika kipaji changu. Niwaombe wa Tanzania support yenu na msupport kazi zangu, na imani nitafanya kazi nzuri, na imani nitawaletea muziki mzuri. Naombeni sana mnisupport. Asanteni.